Lava Lava amekuwa gumzo sana. WCB ni kama hayupo WCB. Hivyo umewahi kujiuliza ni kwa nini? Siri ni nini iliyoko nyuma yake? Leo nataka nikujuze siri nzito iliyoko nyuma ya Lava Lava. Kwa nini mziki wake hauhiti? Kwa nini kazi zake hata akizitoa zinakwenda lakini hazikai kwa muda mrefu? Yaani upepo wake ni mdogo. Hapa nitakujuza siri nyingi sana. Na kitu cha kwanza ni kurudisha kwanza nyuma kwamba duniani kumejaa siri nyingi na waliofanikiwa wamejaa siri au wanazijua siri zile ambazo wengine hawazijui. Umewahi kujiuliza mbona Zuchu akitoa kazi zake ana hit faster? Yupo Mbosso, kazi zake akiziachia zinaenda freshi kabisa. Anyway, tumwache Rayvanny ambaye ameshatoka, Harmonize ambaye ameshatoka, na hao wote scenario ni moja. Wote walifanya kila ambacho walifanyiwa na bosi wao, yani Diamond Platnumz. Pengine bado haujui ni nini kilicho nyuma yake. Ni kwa nini Lava Lava hajawahi kufanya vitu vikubwa au kupendwa sana sana, nazungumzia sana na watu wengine, yani mashabiki zake. Ni kama hayupo kwenye lebo kubwa vile, ila yupo kwenye lebo kubwa. Sasa hebu nikurudishe nyuma kidogo. Harmonize ambaye alikuwepo WCB kabla hajatoka, Rayvanny kabla hajatoka, yuko Mbosso, yuko Zuchu. Hao wote niliowataja walifanyiwa mambo ya kishirikina makubwa sana. Okay, sio mambo ya kishirikina, walifanyiwa kafara nzito sana. Sijui kama utanielewa. Kafara sio lazima uchinje mtu au utoe damu, hapana. Kafara ni tambiko tu fulani hivi ambalo mnalifanya kulingana na tamaduni zenu. Okay, pengine bado haujaelewa. Lava Lava hajawahi kufanyiwa kafara yoyote ile. Nasema hivyo na nina uhakika mkubwa sana. Nikurudishe kwa Mbosso. Mbosso kipindi anatambulishwa WCB alifanyiwa mapokezi makubwa sana. Alifanyiwa mapokezi makubwa sana. Vile vile hata Zuchu. Bila kusahau wengine ambao wameshajimegua na timu ya WCB. Tubaki na hawa waliopo sasa hivi. Nikurudishe kwa Mbosso. Mbosso alipokelewa sehemu nzuri sana. Mapokezi yake yalikuwa ni makubwa mno. Alipokelewa hotelini na kutangazwa hapo kwamba yeye ameshajiunga na chama cha WCB, yani Wasafi Classic Baby. Lakini bila kusahau huyu kijana Mbosso baada ya kupokelewa pale WCB, kutangazwa, na kama sikosei ilikuwa ni Hyatt Regency pale, Mbosso alifanyiwa kafara kubwa sana ambapo alienda kutambulishwa kwao, yani ile ni kumfanya kijana huyo apokelewe vyema na mizimu ya kwao. Mbosso ni mtu wa Mkuranga au Kibiti huko, lakini ameishi sana Temeke. Na Mbosso alipofanyiwa ukaribisho WCB, baadaye akaenda kubarikiwa pale Temeke Mwembe Yanga. Huyo ni Mbosso. Sijui unanielewa au bado. Nikurudishe kwa Zuchu. Zuchu alipokelewa Hyatt Regency. Mapokezi yake yalikuwa ni makubwa mno, na pengine hawezi kuelewa. Haya yote ni matambiko. Matambiko sio lazima uchinje mtu, sio lazima umwage damu. Yote hayo ni matambiko. Matambiko ni maagano tu ya maneno. Sasa baada ya mapokezi hapo Hyatt Regency na kurudisha kwake Zuchu mwenyewe, Zuchu alifanyiwa mapokezi mazito sana pale Mlimani City. Yote hayo ni maagano. Yote hayo ni maagano. Na pengine ulikuwa haujui maagano ni nini. Maagano ni kitu chochote ambacho unakubaliana na hicho, alafu ufuate ukifanyie kazi.
Lakini sasa huyu Lava Lava hajawahi kufanyiwa haya yote. Lava Lava kwao ni Tegeta. Anyway, Bunju yote upande huo, ukanda huo. Alivyotangazwa WCB hajawahi kuenda kupelekwa kubarikiwa huko kwao Bunju hata mara moja. Na viwanja vipo wazi, vipo vingi sana. Lava Lava hata mara moja kupelekwa Bunju kufanyiwa mapokezi, kubarikiwa na mizimu ya kwao, hajawahi kufanyiwa hivyo. Basi hicho ndicho kinachomtesa sana Lava Lava. Right, angejua angeweza kwenda kwao, kwa sababu hawa wote wamefanya matambiko, bila kumsahau Diamond Platnumz mwenyewe. Ameenda Tandale mara nyingi sana, ametoa misaada Tandale mara nyingi sana, ameenda huko sana sana sana, lakini sio Lava Lava. Lava Lava hajawahi kufanyiwa haya mambo, na pengine yeye hajui, sijajua. Na hata ukiangalia utoaji wa muziki wake, anatoa muziki nafikiri ni kulingana na taratibu za WCB jinsi zilivyo, kwa sababu kawaida lebo wanatakaga nyimbo mbili, yani wimbo mmoja miezi 6, mwingine miezi 6, na video hivyo hivyo, zingine unatoa wewe kama wewe. Na ndio maana ukiangalia ukaribu wa Lava Lava na Diamond Platnumz ni wa kawaida sana, kama vile hayuko WCB. Lakini Zuchu na Mbosso ni kama vile yani ni mtu na mdogo wake, yani ni watu na dogo zake, ukitoa Zuchu kama mpenzi wake. E bwana, mambo ni mengi sana. Pengine ulikuwa unajiuliza ni nini kinachomtesa huyu jamaa. Hajafanyiwa kafara yoyote ile, hajafanyiwa tambiko zito kama alivyofanyiwa Mbosso pamoja na Zuchu, na watu hawaelewi. Maswali ni mengi wanajiuliza, imekuwaje? Ni nini kinaendelea kwake huyu mtu? Lakini ukweli ndio huo, mambo ni mazito kwake Lava Lava. Mtazamaji, pengine unaweza ukawa na maswali mengine mengi ambayo huna majibu nayo, tuulize kwenye comment. Na kama kuna lolote unalijua juu ya hili, basi tuambie kwenye comment, kwa sababu na sisi pengine hatujafuatilia kiundani sana. Lakini ukiangalia kipaji cha huyu jamaa Lava Lava ni kikubwa mno, na uwezo wake wa kuandika mashairi, uwezo wake, sauti yake yuko vizuri sana, lakini mapokezi ya kazi zake ni tofauti kabisa na jinsi wanavotoa hao wengine. Mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye comment hapo, nini maoni yako, nini mtazamo wako, nini kinachomsumbua huyu jamaa Lava Lava? Sisi tumegundua hilo ndo tatizo. Tambiko alilofanyiwa Zuchu pamoja na Mbosso ni zito au ni mazito sana kuliko hata Lava Lava. Lava Lava anatakiwa aende nyumbani kwao akafanyiwe tambiko pale, akapokelewe na mizimu ya kwao, akafanye kitu kimojawapo kitakachowashtua waliopo pale Bunju. Asante, bye bye.